Kufungua fungua. Tunarudi kwa Biblia. Wakati wale wa jamaa kina Akani walisumbuana na Musa. Ukisoma Biblia inasema nini? Walizikwa na nyumba zao na mifugo zao na kila kitu. Lakini kabla ya hapo ni kama vile kukata kanisa na kwenda kuanzisha kanisa, kukata kanisa kama ya Baraka alafu naenda kutoa watu wa Baraka uende kufungua nao kanisa. Musa kuna kitu alizungumza. Alisema, akamwambia Mungu, usipokee sadaka zao. Na huyo Mungu nafikiri alienda wapi? Musa anasema hawa jamaa wamenipiga vita na wameenda kufanya mkutano wao, wanafungua kanisa huko, sadaka zao usizipokee. Kwani zigani? Ninakufundisha mambo kwa sababu watu wengi waliumia, hata mpaka sasa hivi wanaumia huko nje kwa sababu ya kusumbua hii kanisa. Na sijui kwa nini hiyo mambo imekuja nizungumze. Watu wengi wanateseka hata mpaka sasa hivi, hata wanashindwa kurudi. Pengine nije nizungumze mambo madogo wafunguliwe na Mungu. Na Mungu. Haleluya.
Amen.
Nazungumza nini kidogo nyuma. Nilikuwa nawachaga watu hapa kwa madhabahu, lakini hawajui mimi niko na truck. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wacha watu kwa madhabahu iwatetee, na nimeenda kwa huduma na nikiangalia hawa watu hawako, wametoa kanisa, wameenda kufanya kwa nyumba nyingine huko. Bwana asifiwe sana. Hayo shamndu mwale mkuu mwale mnu mnafuata yule mtu. Yule mtu ni wa kutembea tu. Mimi ndio apostle. Bwana asifiwe sana. Kama siku moja mwingine aliniuliza, "Hey, wewe kwani wewe ndio mwenyewe?" Mwambia eh. Nilikuta mzee mwingine mnono hivi, kaambiwa huyo ndio apostle wa wapi? Bwana asifiwe sana. Alikueleza jina? Aliniambia tu ni apostle. Na namba? Alinipatia namba. Hebu piga hiyo namba ni kwako. Kama alikupatia namba apostle. Inasema mteja hapatikani. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nikurudishe uelewe, kanisa la Mungu lazima liwe na umoja. Ndio wewe utafanikiwa. Maanake kama utakosa kusimama, Biblia inasema aliyepokea niliyempeleka, atakayepokea niliyempeleka, atakayempokea niliyemtuma. Huyo ndio Yesu anazungumza na kanisa kwamba amenipokea mimi. Halo. Mipangilio ile yote ambayo nitakayokueleza, Yesu aliyeniambia nikueleze, ama shida ambayo unayepitia nikueleze, nikufungue, Yesu atakufungua. Bwana asifiwe sana. Na baraka zote ambazo Mungu ameziahidi kwa ajili yako, nikizisema zishuke, lazima zitashuka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa lazima uelewe Mungu anataka nini katika maisha yako. Kama utakuwa ni mtu wa wasiwasi na mtu wa kutangatanga, baraka hizo ni ngumu sana kuzipata. Siku moja nilikuwa nazungumza hapa kwamba unaona watu wengi wanakujaga hapa wanatangatanga na makanisa yao ile ile walikuwaga zamani. Saa ile shida imezidi ndio huwezi kupata zile baraka, maanake ukichelewa hapa, malaika yule anayekuwa alikuwa anakuombeaga ataondoa ile chetezo cha kuchukua maombi. Paka uje ung'ang'ane sana, na ukichelewa hakuna connection yoyote. Tuko wananielewa sasa? Bwana asifiwe sana. Mungu ameshajua huyu, wewe malaika akishuka anajuaga huyu unaketi hapa. Malaika akishuka anajua dadi anaketi wapi. Anajua kama mbingu imefunguka, Mungu anajua fulani anaketi namba fulani.